Dada Afla, karibu sana na hongera sana kwa kumaliza mkataba wako.
Asante, nashukuru madam.
Ndiyo, ulipangiwa kazi wapi?
Mbeya.
Mbeya. Yaani tena mi napendaga wadada ambao hawachagui. Eh? Mbeya ukaenda na lile baridi. Hivi Mbeya kuna baridi eh?
Sana.
Eh, lakini ukapambana nalo mpaka ukamaliza mkataba.
Ndiyo.
Safi sana. Safi sana. Hongera sana.
Asante.
Ulikuja na malengo gani na hayo malengo yako baada ya kumaliza mkataba wetu mmoja yamefikia hatua gani?
Nilikuja na malengo ya kujengea wazazi wangu.
Oh, jamani, kumbe nilichokitaja na chenyewe kimekugusa, ehe.
Nilikokaa kule mwaka mmoja, kweli kuna hatua nimeifikia, japokuwa sijafika bado.
Okay. Bado. Lakini umepiga hatua.
Ndiyo. Nimepiga hatua. Sio kama nilivyokuwa.
Umepiga hatua. Sio kama ulivyokuwa. Okay. Sawa. Kwa hiyo kwa sasa hivi unataka kuendelea na kazi.
Ndio, ndio maana nimekuja hapa.
Oh, okay. Sawa. Kwa hiyo una malengo gani uliojiwekea kwa sasa? Bado ni yale yale ya kujengea wazazi au una Na yako binafsi?
Yapo na yangu binafsi. Ndio.
Hebu share na sisi kidogo.
Nikiweza kuwajengea
Ehe. Ukimaliza?
Nilikuwa najifunza ufundi cherehani kama mimi.
Aha. Ulikuwa unajifunza?
Ndio.
Ukiwa Mbeya?
Niliwahi kujifunza sio Mbeya.
Kabla hujaja hapa ulikuwa umejifunza ufundi?
Nilikuwa nimejifunza.
Kwa hiyo unajua kushona?
Ndio, naelewa elewa, lakini ndio nikaja nikaacha kwa sababu ya changamoto, ada.
Okay. Okay.
Hivyo.
Okay.
Ndio nikasikia Joyce Kilia wa Dada Center, nikasema ngoja niende pale nitatoboa.
Okay.
Ndio maana nikaamua nije hapa.
Okay.
Nilielekezwa.
Kipindi hicho ulikuwa wapi?
Nilikuwa Arusha.
Ulikuwa Arusha.
Ndio.
Aha. Okay.
Ndio nikaja, shemeji yangu alinielekeza nikaja hapa. Ndio nikakutana na wewe. Ulituambia maneno mazuri kweli ya kututia moyo.
Wow.
Nilifurahi kiukweli kukuona.
Wow.
Maana nilikuwa sije kukuona.
Oh.
Nikafurahi.
Mhm.
Kanipangia kazi ya kwenda Mbeya.
Mhm.
Nashukuru Mungu nilifanya. Kamaliza mkataba. Sasa niko hapa tena naendelea.
Wow. Hongera sana sana dada Afla.
Asante.
Wewe ni miongoni mwa wadada ambao nawaambia usiwe na haraka, usifanye kazi miezi miwili mitatu unapata hela kidogo tu afu unakimbilia kwenda kuanzisha kitu. Fanya kazi ukiwa akili yako imetulia. Pata fungu lako ambalo unajua kabisa hili linatosha, nikitoka humu nimetoka. Sio unatoka unarudi unatoka, yani unakuwa kama vile una haraka alafu hiyo haraka yenyewe ufiki. Kwa hiyo mimi nimefurahi kwamba kwanza ulikuja tukakupangia kazi na umerudi ukiamini bado unahitaji uendelee kufanya kazi ili uweze kutimiza lile lengo.
Ndio.
Kwa hiyo na sisi tunakutakia kila laheri na hongera sana kwa kuweza kwenda kweli kujipambania. Wasichana wengi yani kama wewe anaona ni rahisi tu angalia huko mtaani maisha ya shortcut ambayo hayana faida yoyote. Umeona? Kwa unapomwona binti kama wewe umeamua kweli uje ujipambanie, ungeweza tu kwenda kwenye hayo maisha mengine na bado yani ukaona kama yanaenda. Umeona eh? Lakini ni shortcut ambayo baadaye inaleta majuto. Unakuta mtu umepata watoto, huwezi kuwalea. Unapokuwa huna kipato, unategemea mtu. Ni maisha mabovu sana. Mungu wetu sio muongo. Anaposema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, utateseka. Kumtegemea binadamu utapata shida sana. Kwa hiyo ni vizuri kabisa ulivyoamua kuja ujipambanie. Na nimefurahi kwamba una kitu chako unachokipenda, ushonaji. Vipi, una mipango gani na hiyo issue ya kushona? Utarudi shule baadaye au una mipango gani?
Nitaendelea.
Utaendelea kujifunza?
Ndio.
Okay. Sawa kabisa. Na wazazi umesema ndio unawajengea. Wako wapi?
Kijijini.
Je, ujenzi wa kijijini wala sio dada anaweza kuwa traditional akafanya kazi mwaka mmoja na akakwambia nimemjengea mzazi wangu nyumba ya bati.
Ndio.
Umeona eh?
Kweli.
Au hata ya tofali. Anakuambia room moja na kinani room mbili na bati safi kabisa. Kwa hiyo mi naona kabisa kupitia hizi kazi zetu hapa utatimiza malengo yako dada Afla.
Amina.
Kabisa kabisa. Tena umefanya kazi kwa uaminifu. Na kitu kingine nikwambie, mnapoenda kwenye hizi kazi unaweza ukaanza traditional au smart, hebu jiwekee ile kwamba nataka niongezeke. Nikimaliza mkataba wangu mmoja, kama nilikuwa najua kupika chapati au nilikuwa sijui, basi nirudi najua kupika chapati, vitumbua, maandazi vizuri. Umeona eh? Weka malengo yako, kwa sababu ukifanya hivyo mwaka unaoendelea hauendi tena kama traditional.
Wewe ukija hapa unajua kufanya hizo kazi vizuri, umejiongeza, unaweza kutengeneza vitafunio labda aina 5 vya asubuhi vizuri. Kwa sababu unapokuwa kule nyumbani, chukulia niko shuleni, mchana nayo ukiweza kujifunza kupika vyakula vizuri vilivyonyooka, uzoefu nayo ni elimu. Usijibakishe tu traditional. Mimi mbona sijajibakisha miaka yote dada wa kazi za nyumbani? Si mnaniona nimekuwa? Kwa sababu nimejiruhusu kwenye ufahamu wangu, nataka kujifunza vitu ili nisibaki pale pale.
Ndiyo.
Umeelewa eh? Kwa hiyo unapoenda kazini, kwa level yoyote unayoenda, hakikisha kwamba ndani ya mwaka mmoja, pamoja na malengo yangu ya kupata pesa ili niweze kuwajengea wazazi wangu au kupata mtaji au kusoma na chochote, lakini pia kwenye hizi kazi nitajiongezea ujuzi wa kuzifanya kwa ubora zaidi, ili ninaporudi Wadada Center kuna mishahara ya juu.
Ndiyo.
Kwa nini na mimi nisipate hiyo mishahara?
Ndiyo.
Kwani wanaopata wana nini? Hakuna anachokuzidi zaidi ya ujuzi ambao hata wewe unaweza kujifunza. Kwani ana vichwa viwili? Ana macho manne?
Hapana.
Sasa kwa nini wewe ushindwe kujifunza? Kwa hiyo moja ya masomo yangu kwa wadada ni kuwafanya waone mbele zaidi. Umeona eh? Hiyo ndio raha ya kuwa na kiongozi ambaye amepiga hatua na alianzia pale ambapo we upo. Tena na we una advantage kwa sababu kama nilivyosema, wengine hapa mmekuja tayari mmeshasoma hata kidogo kuliko wakati mimi naanza. Kwa hiyo nenda kazini, lakini weka malengo ya kujiboresha. Sasa hivi tuna hizi internet, wadada wanakuja hapa wana smartphone. Jiwekee kwamba mimi lazima nijifunze kutengeneza vitu vinavyohusiana na kazi yangu. Nitajifunza namna ya kufanya usafi ule wa hotelini. Si unaelewa? Kwa sababu ukiweka pale namna ya kufanya usafi utaletewa vifaa vya kufanya usafi, unaanza kujifunza, kumbe hiki kinafanya hivi, kumbe hiki kinafanya sinki linatakata hivi, kumbe hii ni ya tiles, kumbe hii ni ya nini. Si unaelewa eh? Na bosi wako unamwambia, bosi, kuna hichi kifaa nikikipata usafi utanyooka. Yaani nakwambia mwaka ukiisha, wewe tayari ni smart, na kama ulikuwa ni smart wewe ni professional. Tunaelewana? Na sisi hapa mkija mkatuonyesha kweli mimi nimeimprove kutoka mlivyonipangia kazi nilikuwa hivi, lakini wakati niko kazini nilijifunza hiki, nikajifunza hiki, nikajifunza hiki, kwa hiyo sasa hivi niko hivi. Tunapata mishahara mingine mikubwa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo fikiria wewe sasa hivi unaenda kazini, unalipwa mshahara na hapo hapo unajifunza. Kwa hiyo unatoka kazini ukiwa umepata hela na unapanda daraja. Huoni kama hiyo kazi ni nzuri jamani?
Nzuri.
Sasa mimi nimeshawapa silaha ndio hizo. Mbinu ndio hizo. Mkirudi hapa, Mungu akijalia, baada ya mwaka kama unapata umejiweka vizuri, unapanda daraja, kwa nini usiendelee? Una haraka ya kurudi mtaani ukafanya biashara ambayo saa nyingine labda hata inaweza ikawa haiendi vizuri, si ndio eh?
Ndiyo.
Ukiona huku una uwezo wa kujiongeza, na wewe unapanda madaraja, unapanda madaraja, fanya hivyo. By the time unakuja kuanzisha biashara yako, yani account imefanyaje? Ni nzito, imenona, yani iko vizuri. Unasema sasa jamani, kwa hapa naona sasa naweza kwenda kuhamia kwenye biashara nyingine. Tuko pamoja?
Ndiyo.
Umeelewa vizuri? Haya. Tunahamia kwa Evelyn.